Moja kwa moja tuangazie taarifa zetu kuu Ijumaa ya leo. Majuma mawili baada ya kutoa ilani kwa serikali kuhusiana na kugoma kwao, muungano wa matabibu nchini umetangaza rasmi mgomo kupitia maandamano kupitia chama chao. Wamesema kwamba sasa wanarejea katika mapatano yao ya serikali ya mwaka 2017 na pia wanapigania marupurupu ya wenzao waliofuzu, lakini hadi sasa wanahudumu katika hospitali mbalimbali bila malipo. Huyu hapa Mark Namaswa akikunjua jamvi letu la taarifa za Dira ya Wiki.
Ijumaa yenye jua kwenye bustani ya Uhuru Nairobi, matabibu walipuliza mbiu ya mgambo wakisema mgomo umeanza.
Historical injustices have been meted upon us, starting from interns up to our working places. And this is what we are saying, that it must stop. How do you engage the government that does not create space for you, does not want to recognize what you do?
Matabibu hao wanadai kuwa baada ya maafikiano yao ya kusitisha mgomo Oktoba 2017 na majadiliano kuhusu maslahi yao kama mishahara na kupandishwa ngazi kazini, serikali ya kitaifa na kaunti ziliamua kuwapuuza.
Tumeweza tukaenda kwa Ministry ya Labor, tukajaribu tukaongea na wao, tukaenda conciliation ambayo ilikuwa inasimamiwa na waziri mwenyewe Bwana Ukur Yatani, wakakataa. Tumeweza tukaenda seneti, wakaweza kuketi, tukawa na kikao na wao, bado wamekataa. Sasa imefikia ni pale ambapo sheria inasema alternative dispute resolution mechanism zote zimeshindikana.
Sasa matabibu hao wameahidi kuwa Ijumaa ilikuwa siku tu ya kupasha mgomo moto. Jumatatu yatakuwa mambo mengine, kuanzia kwa matabibu waliofuzu na sasa wanahudumu, lakini marupurupu hawajaona.
We decided to write to the Ministry of Health. We wrote the letter, and when they received the letter, we came to the ministry and we sat down, and they told us the money is there. And they showed us the allocation, which is 1.2 billion and 2.9 billion. Therefore, they told us they are finalizing our payment.
The Clinical Officer Council sent us and posted us to various regions away from our places. And those regions, you are expected to pay rent, you are expected to commute to your workplace, you are expected to survive. And at the same time, you are expected at the end of the 12 months that you have the minimum competencies.
Kenya ina takriban matabibu 20,000, 7,000 kati yao wakihudumu kwenye vituo vya afya vya serikali kuu au za kaunti, wengine 7,000 wakiajiriwa kwenye vituo binafsi na 6,000 hivi waliosalia wakisaka kazi. Mark Namaswa.